Yes. Good evening. Hapa kwetu by the way ni saa 7 na dakika 52. Sijui hata mbona nawaambia masaa ni saa ngapi na nini na nini. Ila ni vizuri kwa sababu nisijakuwa na hiyo time. Ila nikasema hata kama ni usiku nichukue ka video. Nyinyi wote mnakumbuka niliwaambia nikiwa kazi siku hizi siwezi nikaenda kutoa video pale. Lakini nashukuru pia naheshimu kazi yangu, maanake kazi yangu ni ya maana zaidi kuliko vitu vyote ambazo nafanya. So nikiambiwa nisitoe video kwa job lazima nisikie. So ndio maana nimefika usiku na nikasema niketi chini nitoe ka video. See, God is good. And now that is why I'm here. So to now nataka kuongea kuhusu anaitwa nani huyu? Samaritan Eastern TV na Godi, DCI Godi, Godfrey. Hawa watu ni watu wanapendana sana. Ukiangalia vizuri uangalie Godfrey anampenda Samaritan sana. Samaritan tu ni vile anakuwaga kakichwa ngumu. Lakini niliwaambia napenda hiyo kaujinga ya Samaritan. Yaani vile hata pia akisanitize Samaritan anakuwa na kaujinga kazuri sana. Napenda hivyo. Kwanza mimi napendaga watu kama hao by the way, ambao wanakuwa na huyo tuujinga yani tuzuri ambao tunafanya ucheke, si tuujinga tunafanya ulie. So unajua Samaritan hata akisanitize watu anawaachaga tu mpaka yani anawaacha tu kama wanapigana wapigane. Sasa mnapigana nini? Hata uwezi ukasema yeye ndiye amesanitize. Anajiweka kando, hata anaanza kutembea akiweka miguu mikono nyuma. So the same thing anabishana na Godfrey, DCI Godfrey. Na ile kubishana yao Godfrey kutoka aliingia kwa ile studio ya Samaritan, nakumbuka mimi mpaka akisanitiziwa yeye mwenyewe na bibi yake. Vile kulienda yote mimi najua. Na ndio baadaye akakuja akaanza kumsaidia DCI, akaanza kumsaidia Samaritan Eastern TV. And we thank God for that because these people they always come back to appreciate because kama si nani Godfrey, kama si Samaritan, huyu mzee na yeye alikuwa na yeye amenyang'anywa pesa mingi sana. Huyu DCI mnayoona hapa hivi. So kitu moja ninaweza nikasema, mrudiane. Eastern TV na Godfrey, mrudiane. Muanze kukuwa na one accord, one communication. Manake saizi hamuna communication mzuri. Kama leo wakati ulikuwa una nini? Kachura alikuwa anaongea kwa simu. Na kweli alikuwa anaongea vizuri na Kikuyu. And I loved that kwa sababu Kachura analialia ofio ofio, mimi sitakwambia, sitakwambia bobo, sitakwambia. Alafu wakati anaongea na criminal mwenzake, I think hiyo video ndio tutaona kesho. Anaanza kumwambia nĩ kwega, nĩ ũka, ũka, na ndĩ na haha, kinyũmba-inĩ kĩrĩ ũguo. Kwanza rĩ, tombe. Sasa I loved that manake hakukuset Godfrey. But the thing that I loved most is nilimwangalia DCI Godfrey. Nikaona saa hiyo alikuwa anatamani Samaritan angekuwa pale kimpango ndiye akuja mtranslatie. Alikuwa anatamani Samaritan akuja mtranslatie juu hii maneno walikuwa wanaongea, waliongea Kishegere, Kikuyu, Okuyu. Waliongea Okuyu the whole time. But Kachura, by the way, kuna kitu alisema na hiyo point nikaichukua. Alisema kama Liz hataangushwa wakiwa na mumewe Mkongorisi, hii mambo ya kuua watoto haitaisha, hii ya kutoa watoto Bonmalo. And I approve that message. And I say Kachura hajasema vibaya, amesema vizuri sana. Manake huyu alikuwa tu ni mfanyikazi. Na vile yeye ni mfanyikazi, kuna ile kichwa. Nyinyi mnajuaga hii kichwa ambaye tuko naye, hii kichwa ndio imebeba mwili yote mzima. Na kama hatuna kichwa, hata kifua haita function, mikono haita function. Kwa sababu gani? Juu kichwa ndio imebeba mwili yote. So huyu Liz Ndio amebeba ile biashara yote na watu wote hao magons kutoka kina Kachura na wale wote wameangushwa na DCI Godfrey. Hawa wote ndio wana nini? Hawa wote ndio wako na nini? Yani wanafanyia Lizzy kazi. So Lizzy asipoangushwa ama akuwe arrested. And I'm wondering why is she not arrested or why is she not down wakiwa na huyo mzee wake Kongolese? Cause these are the people who need fast. Kama ni kuangushwa waangushwe. Alafu tena kitu moja pia ninaweza nikasema, naweza kuwa nasema vizuri ama vibaya. Nimemhurumia huyu nani Kachura sana. Sijui ni huruma gani, sijui mimi. Ila Kachura kweli amejitolea, ameenda ameenda amewaonyesha maskani yote na ako bado tayari. Kama ni dawa mpeeni, na kama ni chakula mpeeni, msimunyime, maanake hiyo kazi pia anafanya, huwezi ukaenda kufanya, anaweza angukie barabarani na mtakosa nini mwelekeo ya mahali mnaenda hapo mbele. Alafu tena huyu kijana akishafanya hiyo kazi yote asiuliwe, apelekwe kanisani mahali atatolewa hiyo shetani ambayo waliwekewa ndani yao. Maanake hao watu wa kuua, na ulisikia yeye alirekrutiwa na mama yake. So that mean hiyo familia yote ime recruitiana, so they are doing what they are not supposed to be doing. So akitolewa hiyo shetani, yani apate mtumishi ambaye ako very powerful, used by God, this Kachura can become a very good person. I will not say he will become a pastor because that is what people say always. Unakuwa criminal, unafanya mambo zako, ati utakuwa pastor. No, hata pastor siku hizi kwanza ndio kwanza wabaya sana. So Kachura anaweza badilika. Cause sasa ameona hii mateso yote amepata imemfunza lesson. Na unajua ukijikata na kisu unakaaga hivi, hata hiyo kisu ukiiona kwanza wakati umeinona unakata kitunguu, kuna ama nyanya, vitu kama hizo. Kuna mahali inafikaga unaona we hii kisu, unaanza sasa kujichunga, unaanza kujichunga, uwezi ndio usijikate. Hata kama ujikate unaonaga kama una So what I can say, God is so good and he's doing marvelous, kwa sababu hii mission yote, na ndio wanasema always, I say thank you to all the content creators, kina Eastern TV, Senior David, Pastor Show, hata mimi na wengine wote. I would like to say you people are doing amazing job. Because what you are doing, it is not only the doing, it is very, very good job. Hata hao polisi, hata kina Godfrey hawangeweza kwenda kunini kutafuta hawa macriminal kama Samaritan hakuenda apatane na hii majanga barabarani, hakuenda apatane na hii kapo barabarani. But kila kitu inatoka kwa Samaritan. So hii kazi ambaye Godfrey anafanya amepata kwa sababu Samaritan yeye ndiye alienda akafumbua hizi siri. So DCI Godfrey, you are doing a very good job. Lakini usikosane na Samaritan. Samaritan naye anakuwa kama brother yako. Mimi nimewajua mahali mmetoana. Mmetoana mbali sana. Lakini hizi makelele za kila siku tu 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 na mko kwa mission. Samaritan yeye ana nini? Anataka video zake, manake hapo ndio anatafuta unga. Na wewe umempigia kelele. Yaani unakuwa na tu command twingine DCI Godfrey. Usimweke Samaritan ni baridi. Manake unapomweka baridi, na hiyo ni kazi yake. Kazi yake ijaisha, atapatana na makesi nyingi kama hizo na anakunid. But also Samaritan, na wewe uwe una nini, at least unamsikiza Godfrey. Manake pia kumsikiza naye ni mzuri. Lakini Godfrey I think anapenda tu hasira. Mpaka Kachura anasema mimi sisemi kama Samaritan yuko hapa, sisemi kitu mpaka Samaritan yako. Samaritan usiende, usiende. Samaritan kaa na mimi. Samaritan kaa na mimi, Samaritan.
Samaritan, kaa na mimi usiende. But anyway, Mungu ni mwema na aendelee kuwalinda nyinyi wote. Mimi najua hizi mission si rahisi, na watoto ambao wamekombolewa kwa hizo manyumba hizo za shetani waweze kurudi wakiwa salama katika jina la Yesu, wapone kama wako hospitalini. Na pia kuna wengi sana ambayo pia wameteswa huko nje, wako huko misituni. Kuna wana YouTuber wengi ambao wameokoa watu pale na pale everywhere. So Mungu aweze kuwaokoa wote. Manake kila mtu alipewa kazi yake. Kuna talent ambayo ulipewa. Kama ulipewa talent kama yangu ya kuanalyze, analyze. Kama ulipewa talent ya kwenda kusanitize, go and sanitize. Kama ulipewa talent ya kupiga watu marisasi, piga wao. Kama ulipewa talent ya kutukana watu matako, tukana hiyo matako. Kama ulipewa talent ya kuambiaga watu ukweli, waambie ukweli. So that is so. Ni mimi wenyu Yagal Malaika Kimani na Walombotof. Na msijali, I think hiyo kamera yangu leo imenifanya nikuwe mweupe, sijui ni stima hii yangu ama ni nini. Leo naona nikiwa mweupe, mnaonaje? Mnaonaje? Nakaa modhongoro. Anyway, na Walombotof sana, na mimi najua kila siku nitakuwa nikiwatolea video hata kama ni moja ama mbili, ila leo sijatoa video yote. Nilichukua video ya kitambo nikaweka hapo hivyo ya Europe. Hiyo ni ya kitambo sana. I think ni ya 2023 ama 2022. Nilichukua tu, nilipata tu kwa gallery yangu nikasema wacha niiweke hapo hivyo. So God is good. Nawashukuru sana. Mubarikiwe sana na Walombotof. Usiku mwema.